Nimekuja hapa kuandaa mafunzo ni kwa ajili ya matumizi sahihi ya kupambana dhidi ya wadudu waharibifu na visumbufu vya mimea ya jamii ya mazao ya miti kama parachichi na mengineo, lakini hususan kwa ajili ya kutoa nafasi kwa wadau kujadili juu ya rasimu ya kanuni ya sheria mpya ya afya ya mimea na viuatilifu. Ninafurahi sana, majadiliano yamekuwa marefu, mazuri, yenye afya. Wadau wamepata fursa ya kupitia rasimu iliyopitishwa kwa ngazi hii ya sasa hivi, lakini na maoni waliotoa mbalimbali kama nilivyosikia kwa wengineo labda yamechukuliwa. Tuliweza kutolea ufafanuzi, tumetolewa ufafanuzi, tuliweza kuchukua, tumechukua. Na hiyo ni njia mojawapo wakati tukiendelea na mkakati wa kuchukua maoni ya wadau mbalimbali kwenye tasnia hii ya kwenye sheria hii ya afya mimea, hususan kwenye rasimu ya kanuni zake. Tulianza kaskazini, mkoa wa Arusha, tukaenda kanda ya Ziwa kupitia mkoa wa Mwanza, tukaenda kanda ya Mashariki kupitia mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumeanza ni kanda ya Nyanda za Juu Kusini, leo tupo mkoani Njombe, lakini tunatarajia pia tutaenda mikoa ya Mbeya na Iringa ili kuwapa fursa wadau, kwa sababu hawa ndio wakulima, hawa ndio wafanyabiashara ya kimataifa ya mparachichi na mazao mengine, lakini pia kwa njia moja au nyingine wanaathirika au ndio wanaenda kutumia rasimu ya kanuni hii. Kwa hiyo basi ilikuwa vizuri, kwa heshima na taadhima, wametupokea vizuri, wametupa ushirikiano, wamefurahi, wamethaminiwa, jambo zuri na lenye afya. Tumeona mahali tulipokuwa tuna kasoro, mahali tulipokuwa tuna mapungufu, tumechukua changamoto zao, tutaenda kuzifanyia ni kazi. Zinatofautiana kidogo na kulingana na zile za nyanda ya mashariki, ni kanda ya ziwa, kwa sababu kila sehemu ina changamoto zake kuu. Kama unavyojua ndugu mtangazaji, huku ni nyanda za juu kusini. Sasa hivi ni kitu ambacho kimojawapo kikubwa sana ni kilimo biashara, kiongozwa na mazao kama ya mparachichi, vanila na mengineyo. Kwa hiyo kumekuwa na mwitikio mkubwa, hususan wakulima wanaweza kuathiriwa vipi na hii kanuni endapo itaanza utekelezaji wake. Ni busara kwa na afya sana, wameweza kupata fursa na mchango wao umekuwa kamili, wametoa kwa njia ya kuongea, njia ya maswali, njia ya maoni na wengine kwa njia ya kuandika. Ni kitu ambacho tukirudi tutacompile pamoja ili kuanza kupeleka mchakato kwenye hatua inayofuata. Tunashukuru sana kwa hilo.